Jinamizi la ajali za barabarani ambalo limesababisha maafa ya wengi limefanya serikali kubuni mbinu mbalimbali kuhakikisha kuwa usalama wa barabarani umeimarishwa. Kwa sasa mfumo wa kukagua kiwango cha pombe alichokunywa dereva unatumika na kuonekana kuzaa matunda. Vilevile mfumo wa kutumia kamera zinazonasa magari yanayoendeshwa kwa mwendo wa kasi unatumika na kupelekea wengi kunaswa. Mary Kilobi amekuandalia taarifa inayoelezea jinsi kamera hizo zinavyofanya kazi.
Katika juhudi za kukabiliana na ongezeko la ajali za barabarani na kuhakikisha kuwa madereva wanafuata sheria za barabarani, serikali imebuni mbinu mbalimbali za kukabiliana na hali hii. Kwa sasa mfumo wa kukagua kiasi cha pombe aliyokunywa dereva umekuwa ukizungumziwa kote kote, lakini pia kuna kamera ambazo zimewekwa katika maeneo mbalimbali za kuwanasa madereva ambao huendesha magari kwa mwendo wa kasi.
71.
Hii leo mwendo wa saa 5 asubuhi tulikutana na maafisa wa trafiki ambao hawakuwa wamevalia sare za polisi. Walikuwa katika eneo lililokuwa takriban mita 200 kutoka mlolongo. Katika eneo hili madereva wanapaswa kuendesha magari yao kwa mwendo wa kilomita 50, lakini mambo hayakuwa hivyo, kwani baada ya dakika 2 magari 4 yalikuwa yamenaswa na wengi kuendelea kunaswa baada ya hapo. Magari mengi yalikimbia kwa mwendo wa kilomita 90, wengine hata 101, mara mbili ya mwendo unaopaswa. Lakini je, mtambo huu hufanya kazi vipi? Kamera hizi zinanasa picha na vilevile kusajili mwendo wa gari kwa umbali wa kilomita 3. Afisa anayehusika huwa amevalia nguo za kawaida na kukaa kando na maafisa wengine. Iwapo kuna gari linalokwenda kwa mwendo wa kasi mno, atalinasa na kisha kuwasilisha nambari za usajili kwa maafisa wanaowakamata kupitia kwa simu.
Bravo Whiskey, Bravo Whiskey 363 Papa.
Waliokamatwa waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000 pesa taslimu na watafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu.
Shule hata vile zinafunguliwa utapata iko wale watoto ambayo wamefanya nini?
Inspekta mkuu wa polisi anayehusiana na usalama wa barabarani Peter Isanda alisema kuwa wengi wa madereva hawazingatii ishara za barabarani.
They don't want to comply with the law. Sometimes you may stop somebody and he decides to drive off.
Jumla ya watu 7,713 walikamatwa mwaka 2013 na shilingi milioni 52 kusanywa kama faini. Mwezi huu pekee madereva 37 wamekamatwa jijini Nairobi na 24 jijini Mombasa. Kwa sasa kila eneo nchini lina huduma ya kamera hizo kando na kaskazini mashariki. Kamera zaidi zitawekwa katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kukabiliana na tatizo la mwendo wa kasi. Mary Kilobi, KTN Leo, Jumapili.